Pongeza Ofisi ya Msajili Hazina kwa jitihada mbalimbali zinazoendelea katika kuimarisha utendaji wa kazi za taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali. Mageuzi yanayoendelea katika kuimarisha utendaji kazi na usimamizi wa taasisi zetu yameongeza uwezo wa serikali kufaidika na uwekezaji ambao kwa sasa takriban shilingi trilioni 86.29 kutoka kwenye taasisi na mashirika mbalimbali zimeendelea kukusanywa. Na mnakumbuka tarehe 10 Juni mwaka 2025 tulishuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akikabidhiwa fedha zinazotokana na mapato yasiyo ya kodi kutoka katika taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali takriban shilingi trilioni 1.08. Haya ni mafanikio makubwa sana, mafanikio ambayo yanatuonyesha wazi kwamba kufikia umadhubuti au na maandalizi mazuri ya mafunzo kama haya, mashirika yetu na taasisi zetu zimeendelea kuimarika kiutendaji, lakini pili kiufanisi zaidi. Ndugu washiriki, lengo la msingi la kila mmoja aliyopo humu ndani ni kuhakikisha kuwa uwekezaji wa serikali katika taasisi na mashirika ya umma unaendelea kuleta tija kwa taifa letu. Mfano, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora iko tayari kushirikiana nanyi katika kuhakikisha kuwa maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kujenga taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali imara wenye uwezo wa kuharakisha na kufikiwa kwa malengo endelevu ya maendeleo ya taifa letu inawezekana. Nataka niendelee kuwatia moyo watendaji wetu. Muamini kwamba serikali yenu itaendelea kuwapa ushirikiano mkubwa, lakini malengo yakiwa ni kuhakikisha kuwa tunafikia yale makubaliano tuliyokuwa tumekwisha wekeana. Ndugu washiriki, nimefahamishwa kuwa lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha watendaji wakuu kupata jukwaa la pamoja ili kujenga uelewa wa pamoja kuhusu wajibu wenu katika usimamizi wa taasisi ili zifikie malengo ya kuanzishwa kwake na matarajio ya serikali kwa ujumla. Lakini pia kukumbushana na kusisitiza masuala muhimu ya utawala bora, usimamizi na uendeshaji wa taasisi, huku tukizingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini pia kujifunza mbinu na mikakati katika kuimarisha usimamizi wa taasisi, kukuza ujuzi, uwezo na weledi wa uongozi katika kusimamia taasisi, kufahamiana na hivyo kuleta uhusiano wa kiutendaji miongoni mwenu. Lakini pamoja na hilo pia tunataraji kwamba mijadala mbalimbali ya masuala mbalimbali ya usuyo kazi zenu yatagubikwa pia na baadhi ya changamoto zinazowakabili kitendaji na kutafuta suluhu endelevu kwa pamoja. Ndugu washiriki, nimefahamishwa katika kipindi mlichokuwepo hapa mmepata mada mbalimbali ambayo hadi kufikia siku ya leo mmepata nafasi ya kupata takriban mada 14 kutoka kwa wataalamu wabobezi na wazoefu katika sekta ya umma na ya binafsi. Na katika eneo hili nataka niwapongeze sana waandazi. Listi au orodha ya wachangiaji au watoa mada mlioorodheshwa na tuliojulishwa ni wazi inaonyesha kwamba mkitoka hapa mtakuwa mmefaidika na mmejengeka kiuzoefu zaidi ya ilivyokuwa kabla mjaingia hapa. Ndugu washiriki, imani yangu ni kwamba mmetumia fursa hii adimu kwa manufaa na mada zilizotolewa zimekuwa chachu kwenu katika kubadilisha mitazamo, kujitathmini, kuimarisha mifumo ya usimamizi, kuongeza uwazi na kusisitiza uwajibikaji na utekelezaji na wajibu wenu katika usimamizi wa taasisi zenu. Matokeo ya programu hii itawezesha kufikiwa kwa maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwa na taasisi na mashirika ya umma ambayo ni injini ya maendeleo ya nchi yetu, zinazoendeshwa kwa weledi, ufanisi, uwajibikaji na wenye kuleta matokeo chanya. Ndugu washiriki, nafasi zenu kama watendaji wakuu zina wajibu muhimu wa kusimamia shughuli za taasisi. Hivyo, mnapobadilishana mtazamo wako, ni lazima uendane na mageuzi ya kiuendeshaji na usimamizi ambao yanakwenda kuleta chachu iliyochanya ili kubadili mitazamo na utendaji wa kazi kwa watumishi wetu, sio tu kwako wewe binafsi, lakini wale unaowasimamia pia. Hivyo ni muhimu kwako na kwetu kutekeleza majukumu yenu kwa msukumo, weledi na kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa mnazingatia miiko na maadili ya utumishi wa umma na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali katika utekelezaji wa majukumu Yenu. Ni muhimu pia kwa nafasi mlionayo kujiepusha kuwa chanzo cha malalamiko mahala pa kazi na vitendo vinavyokiuka maadili.